Wapenzi watazamaji, ngoja tupate matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho ai, vimacho wanangu, vimacho goli sita, vimacho wanangu. Wapenzi watazamaji, hii ni furaha ya kumpiga baba mwenye nyumba. Leo kulikuwa na vita kati ya baba mwenye nyumba na mpangaji. Ninamaanisha kulikuwa na mechi kati ya KMC watoto wa Kinondoni na wananchi Yanga mitoto ya Jangwani iliyokuwa na hasira kali ya pointi 3 au ya ubingwa na kuongoza ligi. Leo mtoto wa Kinondoni KMC alikuwa amejichanganya katika pitapita za wananchi, na sisi Yanga kwa sababu tulikuwa na hasira kali, tunataka pointi 3, tumemfanya vibaya sana KMC, lakini anayeteseka ni Simbilisi wa Bunju. Uwi, kafungwa KMC huku, ila anayeteseka ni Simbilisi wa Bunju. Uwi. Wapenzi watazamaji, mechi ya leo ilikuwa ni kali sana, na Yanga wamecheza mpira ambao unaitwa nyama nyingi ugali kidogo, gusa achia, twende kwao tukamchomeke goli baba mwenye nyumba. E bwana, kilichonifurahisha zaidi, Prince Dube amewaweka, vile vile Israel Mwenda amewaweka, vile vile bila kumsahau bwana harusi naye kawaweka na amechukua mpira wake ameondoka nao. Nimefurahi sana kutoka ndani ya moyo, kutoka ndani ya mtima. Mimi Yanga waga ikishinda waga nafurahi kutoka ndani ya mtima. Jamani, vita ya mwenye nyumba na mpangaji imeisha. Mwenye nyumba akiwa amempiga mpangaji ngumi moja na mpangaji akiwa amemsindikiza mingumi 6 baba mwenye nyumba. Yaani nasema hivi, mpangaji leo amemshika taa baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba ameluka.